One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic Duch kama DJ wazidi kufanya makeke. Na hapa tuko na Afande Piano kwa muonekano tofauti kabisa, ipo kwenye jezi. Bwana, tutakwenda kujua mambo mengi kutoka kwake, imekuwaje mpaka ipo kwenye jezi, anaonekana kama mchezaji na hapa tuko uwanjani. Mambo vipi kaka?
Kama kawaida vipi?
Poa, mambo mengine asemaje?
Jana bless mdogo mdogo.
Mbona leo muonekano mwingine kaka?
Kama unavyoniona nipo tena kwenye mazingira tofauti.
Yes, uko mazingira bora au nini? Na ilikuwaje mpaka ukajiunga kwenye masuala ya mpira?
Ah, mimi kitambo mbona nafanya hizi kazi?
Fanya hizo kazi.
Kitambo sana nafanya hivi.
Mbona watu walikuwa wakuoni, labda walikuwa wafanya hizo kazi kwenye timu gani?
Ah, mara nyingi sana sijajibezi sana huko kwenye mpira. Ila tunafanya kama kwa vitu kama na hivi kwa sababu unajua ni kama kurekea, yani kutengeneza mwili tu. Yeah, hivi.
Na ilikuwaje mpaka tunakuona leo kwenye ile timu? Sijui inaitwaje ile timu?
Ah, kwenye village yetu kwanza ndo kumetokea hii timu. Of course kwanza mimi toka long time huko nilikuwa mpigaji mzuri sana wa pena. Ndio maana hata walifaa kuona hapa imeshakuwa hivi mchango wa Afande Piano ta. Wakaja kuniomba moja mbili tatu na mimi nikasema si ni vijana tunachezea hapa sasa tunaenda kugongana hamna. Ni pena na tunaenda kufanya. Nikasema haina noma, subiri tukafanye.
Ila kilichokufanya uachane na mambo ya mpira ama kilichofanya usijibezi na mpira ni kitu gani hasa?
Kaka, mpira una faida tofauti na maumivu tu kuumia. So mpira una issue sana.
Kwa wanawashauriaji wale watu ambao wanapenda sana ball na wanaacha vitu vingine?
Ah, unajua ni wao wanataka. Na kila mtu, mimi kwangu mimi nisema kwangu haina faida kwangu.
Kwako haina faida.
Kwangu mimi haina faida, kwa wengine labda haiwezekani.
Ila unapendelea sana mambo ya kudance.
Dance ndo na kama naona kama future hivi.
Yes, kama future. Na labda ulisema mpira hauna faida, labda upande wa dance. Dance ina faida gani labda?
Dance faida unaijua kwanza, umenijua kwa sababu ya dance. Pia kuna watu wengi wapo hapa kwa sababu wanajua mimi ni dance. Ushaona? Pia kuna vitu fulani navipata kwa sababu ya dance. Ndio faida yake.
Yaani udensi in short ni kujulikana haswa na vitu vingine ambavyo hatujavijua na hajaviongea. Ameongelea sana kuhusiana na masuala ya kujulikana, au sio baba?
Ah, hivyo.
Kujulikana ndo faida. Labda ni vitu
Na sio kujulikana tu, dance kidogo inalipa kuliko mpira kamili.
inalipa. Labda na ni kitu gani ambacho au ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kipindi huko kwenye location ya kudance?
Location za kudance so hamna changamoto kubwa tofauti na unajua kuna namna fulani ile mausumbufu mara nenda rudi, unajua labda hivyo ya, lakini kwa changamoto zingine hamna.
Labda tutegemee kwenye dance, tutegemee kwenye mpira, tutakuona kwenye timu nyingine au vipi unaishia hapa hapa tu?
Ah, mimi ni hapa hapa nyumbani. Yaani mimi kwenye timu zingine siwezi. Ningekuwa timu zingine ningekuwa nishaondokaga.
Uwezi.
Lakini sema mpira mimi sipendagi sana au sipendelagi sana, ndio maana nakuta mara nyingi sana nakuwa najibezi sana hapa.
Kwa hiyo leo umeona acha nije kuonesha watu kipaji ambacho ninacho chenye cha kupiga pena, au sio bwana?
Maana nije kuonyesha watoto kidogo namna gani tulikuwa tunaifanya vitu kama na hivi.
Na labda timu yenu unatarajia ifike sehemu gani labda?
Oh, kama ameshakuwa na mimi lazima ushindi, ushindi ni lazima.
Lazima ushinde. Unatisha sana kaka.
Unyama sana.
Labda tungetamani neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
One Day Yes, mimi nawakubali, kikubwa kazi ziendelee. Kazi ziendelee, amenikuta kwenye production hizi, ila kwanza nilikuwa sielewi kama naweza nikafanya hivi hapa. Lakini imetokea, kwanza nilikuwa nimeitwa kama kwenye kuzindua kuperform hapa dance. Nimedance, nilipomaliza kudansi nikaendelea na kupiga doli. Kwa yaani siku yote tu anaweza kaniona au ikawa vipi yani. Yeah.
Big up sana ndugu zangu wa One Day Yes TV Online kwa makubwa ambayo mnazidi kufanya kwenye screen zetu. Na hapa nilikuwa na dancer ambao tumemwona kwenye mfumo mwingine. Bwana, kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe, kula na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na director wangu Sake, anazidi kufanya makeke. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.